Bongo Trendy TV.
Tuliamka usiku kufanya kisomo kweli kweli. That's why Mange Kimambi amefungiwa app yake na Instagram yake ameichukua. Kisomo cha Sheikh Abdulrazak kimefanya kazi.
Nilikuwa namwambia wife siku moja, huyu dada tumpe wiki, litamkuta jambo ambalo litamzima mdomo. Kwa sababu gani? Sio nimefanya kisomo, kwa sababu ya kudhulumu nafsi za watu. Na Mungu katika vitu ambavyo havikwepeshi ni dua ya mwenye kudhulumiwa. Amedhulumu watu psychologically, amedhulumu watu nafsi zao. Unajua kumkebei mtu utu wake ni dhulma. Na Mange amekuwa kidhulumu nafsi za watu wengi sana. Kwa hiyo watu wanalia na Mungu, Mungu anasikia, matokeo yake ndo haya. Kwa hiyo dua za walimwengu zimeleta matokeo haya. Kwa sasa hivi Mange ni historia.
Sawa. Kwa maana asitegemee chochote kwamba pengine akaunti itarudi, maana Sheikh Abdulrazak hajamtilia ubani pale. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, mimi nafunga Ashura hii ndio hii. Nasamee madhambi, naomba nimpige na ukitu bi nani, mnamhitaji bi nani?
Kimambi. Uzuri ni kwamba hii ni dunia, dunia ina rules na Instagram iko duniani. Anaweza akaongea na watu Instagram, pengine akaunti yake ikarudi. Lakini nataka afahamu ya kwamba kuendelea kudhulumu nafsi za watu sio kitu kizuri. Unaweza kurudishiwa akaunti leo ya Instagram ikarudi, lakini usirudishiwe heshima yako na watu milele. Kwa sababu speaking of respect, nani anamheshimu Mange? Wewe unamheshimu Mange?
There's no one. Kwa mujibu wa nitakwambia nikimaliza interview.
Wewe unamheshimu Mange? Kwa in general hakuna mtu anayemheshimu Mange. You understand? Kwa hiyo ana lose respect kwa watu completely kabisa. Account inaweza karudi sawa, lakini heshima hamna mtu anamheshimu. Kwa hiyo anachokifanya kwenye kudhulumu watu sio kitu. Alafu mbaya zaidi, na yeye na watoto wale wanakuwa, anaweza kafika siku Mungu akamchukua Mange, wakabakia wanaye. Sasa wanaye hao ndio watakao deal na wakulungwa waliobakia hai, ambao mama yao alikuwa akiwazingua wakulungwa.
Inafuatilia kama tadin to dan.
Albirru la yabla wadhambu la yamutu kama tadinu tudanu.
Ukiwa kwa upanga utahukumiwa kwa upanga.
Oho. Ngoja tuone Sheikh.
Bwana, wife ambaye ni shemeji yetu, unapenda kumuita wife, unampa uzito. Ulisema si vyema kumuita mpenzi wako jina lake. Hiyo ni clip. Na mimi kidogo najitahidi kuwa shirikani wa Bongo, sema kuna muda tu matukio yananizidi. Sio mbaya. Wife alifanya interview na Skywalker. Alisema kuna kipindi kinaitwa Chaumbea, ni popular hapa Tanzania, kinafanyika na baadhi ya watangazaji ambao ni maarufu kidogo. Alisema hawapendi ni kwa sababu kuna video ilivuka, kuna mwanamke alisema kwamba wigi la diva nini ulinda nalo nyumbani kwake, lakini Sheikh Abdulrazak ni huwa ni mtu ambaye hapendi kuongea sana. Lakini shemeji kama unavyojua wanawake hawezi kukaa na kaba, that's why wana koromelo.
Kabisa. Kabisa.
Alienda mbali kusema anawachukia. Je, unawachukia watu ambao wanajaribu kukuvunjia na kukuaminisha kwamba Sheikh Abdulrazak ni shetu lakini hajatulia katika mahusiano yake wala amrespect mke wake?
Utachukia ngapi kaka? Utachukia ngapi? Kwa sababu kuna watu wanakuchukia wewe tu bila sababu yote, watakusema tu bila sababu yote. Utawachukia wote. Kwa hiyo utajikuta nafsi yako imejaa chuki na watu wengi ambayo sio sawa. Mimi wale siwachukii, ila na wapuuza na kuwadharau. Bwana, nawaona hawana thamani. Kwa sababu kuna vitu vingi vya kuviongea kwa watu ama kuvisema kwenye vipindi vyenu vikaelimisha watu kuliko ku criticize tu watu. Jamii ina matatizo mengi sana ambayo yakiguswa yale matatizo tutaokoa jamii badala ya kumcriticize mtu mmoja kwa sababu tu labda ni maarufu au kaoa mtu maarufu ama anajulikana. Kwa hiyo tukimwataki yeye kipindi kitaonekana sana, tutapata viewers, tutapata hela, lakini at the same time unaharibu society. Wakati ungeangalia mema ya yule mtu yangesaidia kwenye kuinspire baadhi ya vijana wengine chini kwenye mambo fulani. Mfano, unafikiri sasa hivi mtaani kuna vijana wangapi mimi nimewapa courage kwamba ukimpenda mwanamke hata we nani, we mwambie tu mchukue, na pengine anaweza kukubali. Unafikiri ni wangapi?
Wengi. Nikiwemo mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Ali Mzuri.
Kwa sababu unaona sasa hakuna mtu alifikiria ama watu walikuwa wanamwogopa Diva kwa sababu 500 million si nini na mzungu sana, lakini mimi mapenzi yangu ya kweli nimeingia naye ndani. Kwa hiyo fikiri kuna wangapi mimi nimeinspire?
Wengi sana.
Wangechukua hiyo story Wakaelimisha watu, ingesaidia vijana wengi. Leo mnakwenda kuchukua story moja mbaya ku criticize ili nyie muuze wakati mnaharibu society. Sio sawa. Kwa mimi nawapuuza. Ni watu ambao akili zao finyu.
Bwana Shabrazaki, hebu tuwe hili swala. Shabrazaki mwalimu anafundisha dini. Juzi niliona video yako bana, wanasema nimesahau jina, kama mnadhikiri hivi, alikuwa amepiga kanzu nini, na jana ukapa speech kwa na mtoto nini kwa kwenye kisomo, mashallah. Nimezipenda zile, unajua kubadilisha mazingira na mavazi kutokana na eneo maalum. Bana, imekaje kidini? She mkiwa anavaa wigi nini, imekaa sawa hii?
Wanasema la ikra fi din. La ikra fi din. Kuna nyakati, kuna mambo kwenye dini kwa mtu simpeleke nayo spidi. Na si taratibu, na si taratibu. Taratibu taratibu mpaka ifike hatua moyo wake uamue mwenyewe kuipenda dini bila kukalifishwa. La yukallifullah nafsan illa wusaha. Kwa hiyo nilijaribu kumshawishi kuupenda kwanza Uislamu, akaupenda, akabadili dini, sasa hivi ni Muislamu. Taratibu anaanza kwenda na mengineyo. Sawa, tutafika. Yale mengine ya kwake mwenyewe tu itafika time atayaacha, ikiwemo kuvaa wigi na kadhalika na kadhalika. Mfano, kabla mimi sijamuoa wife, nimemkuta wife ana tattoo kwenye mwili wake. Mimi baada ya kumuoa nimemkuta nazo, anazo. Sasa kwa sababu mimi ni mtu wa dini, nimwambie zile tattoo azitoe, azifute. Na zile zinafutikaje? Ina maana akatoe nyama. Ha? Haiwezekani. Kwa hiyo najaribu kwenda naye taratibu taratibu mpaka tutafika. Na namna gani ya kufika ni yeye mwenyewe aanze aipende dini, automatically mwenyewe ataifuata, na kuna baadhi ya vitu ataacha mwenyewe. You understand? Mfano kama jana kwenye kipindi chake cha jana ameonekana kwenye kipindi mwenyewe kwa mapenzi yake, ametafuta jilbab, baibui, kalitundika mwenyewe kwenye mwili wake, amekwenda nalo kwenye kipindi. Unaona? Taratibu taratibu. Kwa hiyo kuna vitu fulani vitakwenda vitajiseti wenyewe as days goes on. Yeah.
Diva amepata mume bora, mashallah. Bana, kuna kitu ambacho umenifundisha, nafikiri kuna wana bidi wakichukue kwamba mabadiliko yote hayaendi haraka kama ambavyo sisi tunataka, kwamba leo Diva tu amke avae baibui aanze kuswali na nini na nini, sio kitu kizuri. Shabla zake nataka nimalizie hilo. Kumekuwa kuna swali na watu wengi wanashindwa kuelewa. Unayafahamu mahusiano, nakumbuka kuna interview ulifanya, uliandika pale kabla hujaingia katika ndoa lazima usikilize kwanza hii video inaitwa Coffee Night. You understand your video ulifanyia uliojua na kituo kimoja, ile session inaitwa Coffee Night. Ukaandika ile video uliojua na mwanadada mmoja hivi. Ulivaa shati gentleman, you understand? Ukasema kuna vitu ambavyo hauwezi kuvifanya mpaka yani huwezi kuingia katika ndoa lazima uvifuate hivyo vitu. Mwanamke anahitaji nini katika ndoa ama katika mahusiano ili atulie? Maana wanawake wengi wanacheat, unaweza kumpa kila kitu. Wanasema unaweza ukampa hata popo kanyia mbingu, vyote akavimaliza, lakini akakucheat. Mwanamke anahitaji nini ili asicheat na mwanaume anahitaji nini katika mahusiano ili asicheat?
Mwanamke kwanza anahitaji mapenzi ya kweli. La pili, mwanamke anahitaji kuthaminiwa. La tatu, mwanamke anahitaji ukweli. La nne, mwanamke anahitaji pesa. La tano, mwanamke anahitaji mkwiat. Mkwiat.
Wameelewa.
Mkwiat.
Na mwisho hiyo umekazania kidogo.
Ngoma tano. Wanawake wa zama za leo, ukiyafikisha hayo ipasavyo, mwanamke huyu akiwa hajatulia ama akizingua, hamna kitu hapo.
Ni yeye mwenyewe matatizo yake.
Ni yeye mwenyewe hapo matatizo yake.
Na wewe ni gentleman, unahitaji nini mpaka kutulia mpaka kwa Diva umetulia? Diva amekopa vitu gani ambavyo mwanaume anahitaji kuhofia mpaka akatulia?
Nahitaji mwanamke ambaye ni mzuri, anajipenda, smart, nadhifu na kadhalika. Mimi ndo categories ambazo huwa naziangalia kwa mwanamke. Mwanamke msafi, nadhifu, mzuri, smart kichwani, ana mipango yake, anajielewa na kadhalika. Mimi hao nikiwa, yani vitu ambavyo vinanishawishi kwa mwanamke ni hivyo. Na mara nyingi mimi huwa nasemaga sana, I always fall in love easily na mwanamke mwenye akili kichwani. Yaani mwanamke ambaye kichwani ana akili timamu, mimi ndo huwa na fall naye kimapenzi. Na ndo maana hata ilikuwa rahisi mimi ku fall in love na Diva kwa sababu ya akili yake, yani anafahamu sana maisha na ana mipango mingi sana maisha. Kwa hiyo sikuangalia mengine yote, niliangalia the mind itself. Baada ya kuona she's one of a kind kwenye akili, nikadumbukia.
Tumalizie swali la mwisho kwako Sheikh Abdulrazak. Kwa nini wanawake wanadanga?
Kwa sababu ya vitu vitatu. Kwanza, ugumu wa maisha. Masponsors wamekuwa ni watu muhimu kwenye jamii kwa sababu ya ugumu wa maisha. Sawa? Maisha yamekuwa magumu sana. Kwa hiyo mtu kufuata ile njia halali ya moja kwa moja mpaka aje atoboe miaka mitano, minne, mingapi, anapoteza muda. Kwa hiyo naona nikipitia kwa sponsor ama nikidanga ni rahisi kupata huduma na kadhalika. Kwa hiyo mtu anaamua kupita na sponsors. Kwa hiyo ya kwanza ni ugumu wa maisha. La pili ni tamaa. Kwamba sponsor wa fulani ana kitu fulani ama sponsor mwingine ana tamaa tu ya kawaida ya mwili wa mtu ndio inafanya wanawake kudanga. Lakini ya tatu, wanachukulia kama sasa hivi ndio fashion kwamba mtu akidanga, kwamba wewe kuna kauli wanaambiana dash dash gani hauna danga mjini. Yani malaya gani? You understand? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo it's like, yani sasa hivi ni kama fashion kwamba mtu akiwa na danga ndio anaonekana mwanamke wa mjini. Ana madanga wawili, watatu, wanne, which is not true. Sio kweli kwamba kuwa na madanga wengi wewe ndio unaonekana mwanamke wa mjini, la. Kwa hiyo ugumu wa maisha, tamaa, lakini pia wanafikiria ni fashion kwamba kufanya hivyo.
Bwana, mimi nakushukuru. Cha mwisho cha kuambia wanandoa wote na wale ambao wanatamani katika ndoa.
Wapende kweli, wahudumie, watoe hela. Wakitaka kujua kwamba mimi ni wakutafutwa, wapate review zangu, mimi ni mtu wa shughuli gani.
Kazi za wanaume usiwape wavulana zitakushinda. Sheikh Abdulrazak.
Bongo Trendy TV.